Bana, karibuni, hapa ni Manova TV. Leo nimekuja kuongea na ndugu yangu hapa anaitwa Manova. Na hizo watu wengi mnamfahamu. Ni mtu wa kutoa story kule TikTok anafanikana kama Manova TV, Manova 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 TZ.
Manova TZ. Manova TZ.
Kwa hiyo leo nimekuja hapa kuongea na ndugu yangu aweze kutupa story kidogo kuhusiana na maisha yake. Bana, karibu.
Da, bwana, shukrani sana ndugu yangu. Ya kama kawa mimi naitwa Manova TZ, jina langu halisi naitwa Selemani Nisford Mwandata. Ya mimi ni mkazi wa Mbeya, Mnyakyusa OG. E bwana, mimi life langu ndugu yangu, kabla ya kuja Dar, kwanza nilishawishiwa na marafiki zangu. Si unajua?
Ndio.
Kuna ambao walikuwa wametangulia kuja mjini kutafuta maisha, wakawa wanasumbua, bwana njoo Dar, njoo Dar, njoo Dar. Mwisho wa siku nikaona sio kweli. Na wakati huo mimi nasoma shule form 3. Nikiangalia mazingira ya shule yalikuwa magumu, kwenda shule mazingira yenyewe magumu, mama na baba wametengana.
Ndio.
Kwa hiyo sometimes leo unaenda shule unakaa wiki mbili uendi, pesa kula shule kwa mtihani, si unajua madaftari na nini. Baada ya mama na baba kuachana, kuna changamoto zilitokea, bi mkubwa akawa amepotea kimaisha. Kwa hiyo ikapelekea sisi wenyewe tukaanza kuyumba. Baada ya kuyumba, nikajikuta sasa naanza kuingiwa na tamaa za kuanza na harakati za kuja mjini kutafuta maisha.
Kwa hapo tuseme shule ukasitisha tena.
Ya, ikabidi niache shule na nikaanza kufanya mpango. Kuna jamaa akaniambia, bwana sikiliza, wewe tafuta 50,000 kwa sababu kutoka Dar mpaka Mbeya tafuta 50,000 fresh. Kwa hiyo nikaanza kupiga harakati za kubeba mchanga, nikaanza kupiga piga kokoto hizi, nikaa nikipata pesa narundika. Wakati huo sijamwambia mama, sijamwambia nani. Na mwisho wa siku kweli bwana, nikafanikisha kupata 50,000. Sasa nikawa nawaza nikienda kule ndafikia wapi?
Ah, Dar es Salaam kwa yani. Kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo tuseme Dar es Salaam ulikuwa hauna ndugu ambaye unafahamiana naye yoyote ambaye anaweza kuja akakupokea?
Baadhi ya ndugu nilikuwa nao, lakini sikutaka kuambia kama mimi nakuja, kwa sababu ningewaambia wasingekubali, kwa sababu nilikuwa nasoma. Kwa hiyo mimi baada ya kutafuta ile nauli nikaforce, nikaenda mpaka Mbeya mjini pale stendi kuu, nikapanda gari. Nakumbuka nilikuwa nimebeba suruali tatu, mashati matatu. Baada ya kupanda gari kweli nikaanza safari bwana. Nikawa nawaza itakuwaje, ndafikia wapi? Namshukuru Mungu nikafanikisha kufika mpaka Dar, mitaa ya Ubungo pale. Baada ya kufika pale Ubungo, da, nikaa sielewi, nikiangalia huku naona mataa, nikaanza kushangaa.
Matatu. Kwa hiyo Dar es Salaam for the first time ufikia Ubungo.
Ya, nimefikia Ubungo pale.
Ah, okay. Na Ubungo pale ulipofika nani alikuja kukupokea?
Nikawa na yaani hapo hakuja kunipokea mtu yoyote, nilikuwa mimi mwenyewe, mimi kama mimi.
Wewe kama wewe, na uliingia mida saa ngapi? Kutokea Mbeya mpaka Dar es Salaam inachukua ni muda kama masaa mangapi?
Ah, niliingia kwenye mida kama kwenye saa 2 hivi naenda saa 3. Baada ya kufika pale kuna jamaa kama nipata, "Oya dogo, vipi unaenda wapi?" Nikamwambia, "Hamna." Baada ya kuongea kumjibu mshikaji, akaniambia, "Unaonekana mgeni." Nikamwambia, "Yao umetoka wapi?" Nikamwelekeza, akaniambia, "Basi poa, kuna mtu namsikilizia." Nikamwambia, "Eh." Nikaa nimeondoka zangu mpaka hapo. Sasa wakati huo nikaa nawaza naenda wapi? Nikawa nimetembea nimetembea, mwisho wa siku nikafika sehemu nikaona kuna baa kubwa. Na wakati huo mimi kipindi niko Mbeya nilikuwa najishughulisha na masuala ya kudance kipindi hicho nasoma.
Kudansi kwenye nini? Kwenye maharusi, kwenye sherehe au kwenye kumbi za starehe?
Ya, kwenye maharusi tulikuwa tuna dance, ukiacha maharusi kwenye sherehe. Kwa hiyo pia tulikuwa tuna vikundi vyetu ambavyo yani ndio zilikuwa shughuli zetu hizo. Sasa
Ah, shughuli kubwa mnakuwa mna dance ngoma za aina gani? Ngoma za asili au ngoma za bongo flava labda mapiano?
yani sisi tulikuwa tunapiga ngoma zozote kwa yani kila kitu.
Kwa kuanzia mapiano, yaani kuna kwaya mnapiga bongo flava, zote mnapiga vizuri.
Ya, na ndio maana baada ya kufika kwenye hiyo baa nikaona kuna tamasha ni, usiku.
Usiku usiku. Sasa muda huo mabegi ulikuwa umekaa wapi?
Yaani muda huo nina kibegi changu cha shule kimechakaa kimechanika, afu nimepiga kipensi. Yaani watu pale mlangoni wananishangaa.
Kutokea Mbeya hiyo.
Ya, kutokea Mbeya, yani hapo nanukia vumbi tu.
Ah, nakubali. Hivi Mbeya kuna vumbi kweli au kuna mchanga? Basi elewi kwa sababu kule sikulaziwa.
Ah, kule bwana kiukweli kuna vumbi. Kule swali zake sio mchanga, yani kule kuna vumbi eh.
Sio mchanga. Okay, kwa hiyo ulipofika pale nani alikupokea au uliingia moja kwa moja? Kwa sababu tunavyojua kwenye kumbi za starehe mlangoni pale kuna kwa na ulinzi. Na huyu jamaa nimesema ametokea Mbeya. Alipofika pale getini ilikuwaje? Hebu tupe kidogo experience.
Da, baada ya kufika getini kuna jamaa kana ananifuata, dogo vipi? Hapa haturuhusu watoto wadogo kuingia ndani. Sasa nikapiga nikachekecha nikawaza nikamwambiaje, hapana mimi ni dansa.
Wewe ni dansa. Dansa wa ngoma gani?
Eh. Ah, jamaa baada ya kumwambia mimi dansa akaniambia sasa mbona unaonekana umechafuka huku sawa? Nikamwambia mimi yani huu ndo mfumo wangu. Mimi nacheza mpaka ngoma za asili. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimekuja kuonesha kipaji changu. Akaniambia basi sikiliza, hamna shida, fanya mpango, ingia ndani. Lakini wakati huo nikamwambia brother, kiukweli mimi njaa inaniuma. Yaani cha kwanza nikipata msosi.
Kwa hiyo kutokea Mbeya mpaka Dar es Salaam njiani ukupata kitu chochote?
Yaani kiukweli mimi nilipata maji tu ofa kwenye gari.
Kwenye hiyo nauli ya shilingi 50,000 alipata ofa ya maji tu.
Ya, kwa hiyo baada ya kufika sasa mwisho wa siku kweli nikapewa nafasi ya kucheza pale mbele. Nakumbuka hiyo baa ilikuwa mitaa ya Ubungo kule. Sikumbuki jina, ni kitambo.
Ndio.
Baada ya kucheza I say nilitunzwa hela, nakumbuka zile zilikuwa ni 78,000.
For the first time 78,000. Ah, ni hela nyingi sana. 78,000 Dar es Salaam ndio umeingia for the first time. Ah, hebu tupe experience kwenye kwenda kuperform pale kwenye kudance. Ulivaa nguo gani? Kwa sababu tunajua kwenye kumbi za starehe mara nyingi watu wanapendaga watu wavae nguo kidogo mpya na ambazo ni za kisasa. Sasa umetokea Mbeya una vumbi. Ulipataje nafasi? Ni nafasi ambayo tuseme ni adhimu kwanza umepata. Kupata nafasi ya kuperform kwenye kumbi za starehe na umetokea Mbeya, haujaoga, una vumbi, una begi moja. Hebu tupe kidogo experience.
Ah, ndugu yangu yule jamaa kweli alinioje, nikamwambia bwana sikiliza, mimi hapa hii ni action yangu ya style ambayo naenda kuionyesha pale mbele. Na kwenye hili begi nina mavazi yangu ambayo nilikuja nao tu masafi. Sema nina style yangu ya kitu ambacho naenda kukionyesha. Kwa hiyo jamaa sasa kawa hajachukulia ile, akachukulia kumbe huyu kuna baadhi ya vitu tu anaenda kuonesha pale mbele. Na ndio maana hata nilipopata nafasi ya kusimama pale mbele, watu wakaanza kunishangaa, huyu dogo vipi? Na nakumbuka niliomba ngoma ya kwanza ipigwe, ilikuwa ngoma fulani ya Inde, Inde Moni. Ya bwana, ilipopigwa ile ngoma kiukweli nilionesha mzee, nilikata sana mauno na ya nikaonesha.
Ndio.
Baada ya kuonesha, mwisho wa siku kweli nikawa nimefanikiwa, nimetunzwa pesa. Baada ya kutunzwa pesa, nikawa nimetoka nje, kuna sehemu nikaelekea, kuna kibanda wanarusharusha nyimbo, nikawa nimepoa pale. Baada ya kukaa muda mrefu, jamaa alipofunga, mimi nikajikuta nimekaa, mwisho wa siku nikajiegesha, nikalala. Nimekuja kuamka saa 12 asubuhi, watu wananishangaa vipi?
Asubuhi.
Ya, nikawa nimetoka zangu hapo katika pita pita, nikakuta kuna duka la simu. Nikaenda mpaka pale nikanunua simu, sababu nilikuwa nimepewa hela, nikanunua simu ndogo. Nakumbuka kichwani nilikuwa nina namba ya mamangu mdogo.
Ambayo ipo Dar es Salaam au yuko Mbeya?
Yuko hapa Dar.
Da.
Ya, kwa baada ya kununua simu nikaongea na wakala, sababu kipindi hicho jamaa alikuwa anauza hata kufanya mpango wa laini. Ya, akanifanyia mpango wa laini, nikampigia simu mangu mdogo, nikamuelekeza, akashangaa, kweli umekuja naye? Yaani akawa ameshangaa.
Kwa sababu ukutoa taarifa.
Ya, nikampa maelekezo, akaniambia njoo sehemu fulani. Alikuwa anaishi Mtongani, kama naenda kwa Ziari Mbagala huko. Ya, nikafika kweli mpaka Mtongani pale, akawa ameshangaa sana na akanipiga, si unajua sababu ilikuwa ni jambo la ajabu, akanipiga, kumbe wanataharuki sionekane na nini. Basi ya, akawapigia simu nyumbani akawafahamisha, basi nikalaumiwa na nini.
Unatafutwa ni muda huo.
Namshukuru Mungu, basi ndo nikaanza maisha yangu upya, ndo nikaanza kuishi na mangu mdogo, nikawa namsaidia kuuza duka. Mwisho wa siku nikaanza kutafuta kazi, nikapata kazi, nimekaa, mwisho wa siku nikatafuta chumba, nikaanza maisha yangu rasmi mpaka hapo naponikuta naishi kwangu na maisha yangu. Namshukuru Mungu.
La kweli jamaa, hii ni story kwa ufupi, haijamaliza. Hii ni kama episode ya kwanza kwenye story ya Bwana Manova TZ. Kwa tunaomba watu mtufollow kwenye channel yetu ambayo ipo YouTube ambayo jina lake ni Manova TZ, Manova TV.